Ametoa taarifa kwamba Biblia hii imewachosha watu, wanaiandaa mpya, na ameonya kwamba muwahi mapema kununua Biblia yetu tunayotumia nyakati zote, maana hii wanakwenda kuipoteza kwa sababu wamefuta katika Ufunuo 13, hiyo 13 sura 13 hiyo Ufunuo wanakwenda kuifuta na kuiharibu, maana inachokoza na kutoa siri za mambo ya kipindi cha mwisho. Kwa hiyo Mungu amesema tuwahi kununua Biblia hizi tuwe nazo kwa ajili ya mambo yanayokuja mbele. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ni kipindi cha mwisho. Hapo nyuma aliongea juu ya chanjo, ilikuwa ni mwaka 2019 kwamba chanjo inakuja mbele, ni ya mpinga, msije mkabali kuchanjwa. Na sasa nasema, nikamuuliza Baba, je, itakuweje tukiwahubiria hao watu wakiokoka? Kasa niko tayari kufuta hiyo namba, wamepita kwa siri na nitafuta, lakini hii inayokuja kwa sasa haitafutwa. Kaeni macho, jitahidini kuwa macho, ambaye nimesema imeandikwa katika Ufunuo 13 hiyo sura yote ukiisoma na utakuta maandiko yake, na ameniruhusu niwepo hai mpaka dakika hii sahi kwamba niione hiyo namba na kwenye pambano hilo zito, ijapo nina umri huu alionipa Mungu ni muujiza tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa ruhusa niongee haya kwa taarifa na tahadhari, na amesema vaeni roho ya ujasiri, roho ya ujasiri. Na ameongea tena, amesema Mathayo 5, Mathayo 5 mstari wa 8 na wa 9, heri wenye moyo safi. Halafu mstari wa 9, wapatanishi, anawapenda Mungu wapatanishi, maana unamchukua mwanadamu na Mungu nampatanisha, na kwa njia za matendo yetu wamtambue Mungu kwamba hakika tu ndani yake Mungu, na wanapotufuata tumekuwa nuru kwao, tunaunganisha mwanadamu na Mungu. Hii ndio ameniahidi niongee haya kwa kipindi hiki cha mwisho, kwa majira ya mwisho, kwamba nyakati zinakuja ambazo ni ngumu. Waoga wote, waoga, hadi ungekuwa mtakatifu lakini ukaingiza woga, tayari mshapoteza safari yako ni kwenda jehanamu. Waoga, tuvae roho ya ujasiri. Amesema tumuombe sana atuvike nguvu ya ujasiri katika Roho Mtakatifu ili tumwisie Mungu kikamilifu. Ameongea haya, amesema msije mkaingia katika hofu. Nilimuuliza tutafanyeje na mambo, msiingie kwenye hofu wala woga.